Marco mwanangu, ulitaka uende wapi baba? Utuache. Ni nini? Eh? Baba, unaendeleaje? Unajisikiaje? Kidogo unapata nafuu. Na kula je, unaweza hata kula baba? Hmm? Unajua niliposikia umepata ajali, nikaogopa. Nikasema ni nini tena huyu kijana wangu? Mbona anataka kutuacha sisi? Eh? Shangazi zake tulivyozeeka jamani. Uondoke ukiwa na ujana wote huu. Bado una ndoto zako. Babako kidogo alikuwa yani sijui achanganyikiwe. Marco, vipi baba? Unaendeleaje? Hmm? Ni mzima huko?
Shangazi, hapana bwana, singeweza kuwaacha. Unajua Mungu alikuwa hajapanga bado niondoke. Eh? Ni ajali tu kama ajali nyingine. Naendelea vizuri shangazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Eh? Dada alikuwepo hapa lakini ametoka, amesema anaenda kuzungumza na daktari. Dada ujue bado ana wasiwasi, labda naweza nikawa nimeumia kwenye kichwa na nini, lakini nimemwambia dad, I'm okay. Kama madaktari wamesema I'm okay, sijaumia kwenye kichwa. Amini hilo. Sasa baba sijui anaogopa kitu gani jamani.
Ni lazima aogope. Si unajua wewe ndo mtoto wa mzee Joseph pekee. Na anakutegemea. Na wewe ndo ambaye unamiliki hata biashara zake. Anakuamini. Sasa kwa nini asiogope? Na anakupenda. Baba yenu anawapenda sana eti. Yaani ungemwona babako jinsi siku ile umepata ajali ungemwona. Yaani ungemwonea huruma. Sema tu ni vile ulikuwa yani hauwezi hata kuamka au tusikii namna ambavyo watu walikuwa wanalia. Alafu Marco, kuna ule msichana nimemwona hapo alikuwa analia. Tukamwacha hapa tukamwambia tuondoke, akakataa. Ni nani yule? Hmm? Maana ule msichana anaonekana na upendo. Niambie bwana, si unajua mimi shangazi yako, eh? Baba. Ama ndo mkwe wangu yule.
Shangazi na wewe, yule ni mpenzi wangu, ni mchumba wangu, nampenda sana. Najua na yeye ananipenda pia, na ndio maana aliumia nilivyopata ajali, lakini sijawatambulisha rasmi na sikutaka mkutane naye kwa namna hii. Ipo siku nitawatambulisha rasmi, lakini yule ni mwenzangu, ni rafiki yangu shangazi. Eh? Wewe unamwonaje shangazi? Marco anajua kuchagua. Eh? Shangazi wewe umemwonaje? Hebu niambie wewe umemwonaje?
Wacha nikuambie Marco, ni kweli unajua kuchagua. Yaani kale kasichana ni kasuri, lakini umekaangalia tabia zake na tabia nazo ni nzuri. Eh? Ni kasuri yani kakigeuka hivi unatamani tu endelee kukiangalia. Yaani nilikuwa hata macho hayakauki hapo. Japo unaumwa najiuliza, huyu ni nani tena? Alafu nilimwona yule dada yako, alikuwa naye karibu sana. Ni rafiki yake, eh? Maanake wanapoongea ni kama vile wanajuana sana.
Shangazi, yaelekea ulimchunguza sana. Ndiyo, ni rafiki yake na ni rafiki yake mkubwa sana, na nilimpata kupitia dada Sara. Kwa hiyo mimi hapa nampenda sana ule msichana shangazi, wala hata msije mkamsumbua.
Sijawahi kuona mwanamke mwenye roho ngumu kama ulivyokuwa wewe mama. Sijawahi katika maisha yangu na wala sijategemea. Mume wako amekuja hapa, amekuja kushtaki. Umemuua binti yake, anaitwa Rina. Ni mtoto wako ambaye mlimpata wewe na yeye. Ilikuwaje mama? Wazazi waga, wanawake waga wanatoa maisha kwa watoto wao. Waga wachukui maisha. Wewe ulichukuaje uhai wa binti yako? Unajua kuna wakati mwingine mimi nilikuwa nasikia kuna wanawake wenye roho mbaya, lakini sijawahi kukutana nayo. Leo ndo mara ya kwanza nimekutana na mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Na baada ya hapo uliamua kumbambikizia kesi mtu mwingine. Ha? Mimi nilikuwa wapi kipindi hicho? Sikuijua hii kesi. Na hii kesi kwa safari hii, kama ulifanya hivyo mama, nitaisimamia na kuambia na kuhakikishia utaenda ndani kwa makosa yako. Umesikia Bi Amina? Ha? Ndugu afande, mimi siwezi kumuua binti yangu. Yaani ulivyoniambia umenisikitisha. Yaani hapa nilipo nasikia tumbo lote la uzazi likitetemeka. Hivi unafikiri kweli mimi naweza nikamuua binti yangu? Kuna mama naweza kamuua mtoto wake wa kumzaa? Haiwezekani afande. Sikiliza nikwambie. Yule binti yangu ilikuwa imetegeshwa sumu ya panya. Eh? Ile sumu ya panya hakujua kama ni sumu ya panya, akanywa. Sasa mimi ningefanyaje? Mume wangu ananilaumu kwa sababu sikuwahi kumwachia binti yangu akakaa naye, kwa sababu alikuwa amlei na wala amtunzi kwa kitu chochote. Nikaamua kuondoka naye. Tokea akiwa mdogo nimemlea mwenyewe. Sasa iweje sasa hivi nije nimuue? Wewe unaamini kweli mimi naweza nikamuua? Siwezi kumuua, siwezi kufanya hivyo.
Hivi unafikiri mimi naweza nikakubali kirahisi rahisi kwamba ni kweli au kumuua binti yako? Unafikiri mimi naweza nikakubali? Mama, sikiliza nikwambie. Mimi nimekaa katika hiki kiti kwa muda mrefu sasa. Najua mwanamke anapokuwa anasema ukweli na mwanamke anapokuwa anasema uongo. Kwa hiyo mimi sitaki unidanganye, kwa sababu ukweli utafahamika. Na ukweli utakapofahamika, na kuhakikishia nitakufunga. Nitakufunga kama mwanamke mwenzako, nakwambia kabisa, nitakufunga. Haukuruhusiwa kuchukua uhai wa mtu hata mara moja. Hata mara moja. Yaani hata siku moja haukupaswa kufanya hivi.
Ha? Mbona hapa sio kwangu? Jamani, mbona hapa sio kwangu? Jamani, imekuwaje mimi nikawa hivi? He? Wewe. Hii. Jamani, yule mke wangu anakwenda kuninyonga. Anakwenda kuninyonga na yule mama anavyoongea. Hapi anavyoongea leo nitakoma. Hey, wewe. Ni nani ambaye amekuruhusu uje na mimi humu? Nani ambaye amekuruhusu uje na mimi humu? He? Uliniteka. Uliniteka mama. Sijawahi kulala nje ya nyumba yangu hata siku moja. Yaani leo nimelala na nimejikuta mtupu, mtupu kabisa. He, hebu nieleze. Nilikuwa pale bar, alafu ukanileta na huku. Hey, hey, mayo mayo, leo nakwenda kunyongwa. Yaani yule mwanamke anavyoongea. Hey, sijui kama nitasalia. He?
Tulia, eh? Ulinileta hapa mwenyewe Handsome Boy. Mimi ningefanyaje? Nikaja. Niende wapi? Umenikatabia, umenikatabia, umenikatabia ukanileta hapa. Mimi ningefanyaje? Fatuma, unafikiri mimi uwaga nakataa ofa kama hizi? Mwenyewe uwaga ndo maisha yangu haya. Eh? Nashukuru kwa zile bia ambazo ulinipatia babu, na jana umenilipia vikoba. Jana umemwaga mihela, umemwaga mihela. Ile mihela yote ambayo umeimwaga jana. Yaani ungenipa yote. Yaani ningelipa kodi hata miezi 6. Bwana we ulivyokuwa na tashtiti basi unamwaga hela ba, badala ungenipa Fatuma Kibadule basi mimi nikalipia hata kodi ukanipa bia. Yaani mimi nimeishia kupata bia tu na kuletwa hapa. Lakini sijali, mimi nimelala kwenye hoteli ambayo sijawahi kufikiria hata kulala. Mwenzangu mimi nimezoea vyumba vya 20,000, vyumba vya 30,000, leo nalala chumba cha 200,000. Fatuma Kibadule, naenda kuwatambiaje mtada hizo picha nilizozipiga jamani? Wataukoma. Wataukoma nakwambia, huko Instagram, huko Facebook, huko Twitter, watajua wajui. Hey, hey.
He, he, he. Hizo hela zilikuwa ni za mtoto za shule na nyingine zilikuwa za kutafuta chumba. He, nimelala nje jamani. Nimelala nje jamani. We Fatuma, Fatuma. He, ye, ye, ye. Sasa umegeuka lile jiwe la kuvunja milango. Fatuma, hata kunikataza. Nimekulipia vikoba. Nenda kawaambie kwenye vikoba wanirudishie pesa zangu. Mie nazitaka. Nirudishe nyumbani kwangu. Yeye, kwanza toka nje mimi nivae. Toka nje nivae bwana.
Babu we, basi mke wako hajui kukulinda vizuri. Anakuachaje unakuja bana hela za mtoto za shule? Ulikuja bana hela ya kupanga? Sikiliza nikwambie wewe, wala hata asikutishie. Fatuma Kibadule, nina chumba changu pale cha shilingi 20,000, akina umeme, akina umeme, akina tiles, akina kitu chochote. Wewe unaweza ukakaa kwa sababu ni nyumba ya udongo. Na mimi nimeridhika kwenye nyumba hiyo ya udongo. Akikufukuza njoo kwangu. Fatuma Kibadule nitakulinda. Pale pale ambapo ninapokaa utaleta vidogo vidogo vitu vya kula, sijui vitu gani, tuwe tunakula, tuwe tunaishi, basi mahaba ni uwe. Sasa hapa natokaje ndugu yangu wakati usiku mzima tulikuwa wote? Unaniambia sasa hivi nitoke niende wapi? Hey, mimi siendi mahali bwana. Mimi ndo nishakupenda tena na ndo nishakung'ang'ania. Na hivi niko single. Yaani siondoki, siondoki, sibanduki.
Hivi mama, nikuulize, unatujali sisi kama watoto wako kweli? Unajua kabisa sisi tunamtegemea mjomba. Mama, vitu unavyovifanya ni vitu vya ajabu. Mama, yani ungekuwa sio mamangu ningesema ni mshirikina. Ni kwa sababu nakujua kwa kipindi chote hicho. Kweli kabisa unaweza ukamfanyia kaka yako hivyo? Yaani hata kwenda hospitali kwenda kumuona mtoto wake. Namna ambavyo kaka Marco ameumwa. He, mama. Mbona unakuwa hivyo mamangu? Alafu nikikwambia unasema kwamba mimi ni mjeuri. Ni mjeuri kwa kukuambia ukweli. Ni mjeuri kwa kusema ukweli. Unataka nisemeje sasa? Sasa hivi utaenda wapi? Utasubutu kupeleka sura yako wapi ukaseme kwamba sasa unakufa na njaa? Ni nani ambaye atasikiliza kilio chako wakati wewe kilio chao huwezi kuwasikiliza?
Sikiliza nikwambie wewe, hata kama nikifa sina faida yoyote. Yeye Joseph angekuwa anaona umuhimu wa dada yake mimi Joyce, angenipigia simu akaniambia, Joyce, mtoto wangu amepata ajali. Hakunipigia, hakuhangaika na mimi. Namuona dada yangu huko kete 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 anakuja hapa. Ulitaka nifanyeje? Ulitaka nishangilie? Na hata kama ningeenda huko hospitali,
Ni mimi nilikuwa ni daktari, nilikuwa namchoma sindano ama nilikuwa nampatia dawa gani? Kwani si umeshasema anaendelea vizuri? Kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Ulitaka nifanyeje? Na wewe na mdogo wako ambayo mnapata faida na hiyo pesa ya mjomba wako mmeenda. Sasa mlitaka tukajipange pale mstari kwamba ni rais anaumwa ama ni nani ambaye anaumwa.
Mama, umechanganyikiwa. Yule si mtoto wa kakaako. Sasa mpaka awe rais tena mama. Yaani Marco sasa hivi mtoto ambaye umemkuza, ukamlea, sasa hivi hata uoni kama ni mtoto wako. Ina maana mama, mimi ningepata ajali, mjomba asingekuja, ungejisikiaje? Unajua mama, hakuna kitu kizuri kama ndugu kusapotiana. Mama, haijalishi kwamba unapitia changamoto gani katika maisha. Haya maisha tunategemeana. Na mama, leo ni mjomba, kesho ni kwako. Sasa huku kwako ni nani ambaye atakujia mama yangu? Bora hata mjomba amepata watu wa kuweza hata kumsapoti. Wewe mama yangu ulivyokuwa na roho mbaya, sikwambii kwa ubaya, najua haunipendi, lakini mi nakwambiaga kitu ambacho ni sahihi na kitu ambacho ni cha kweli.
Kama unamwona huyo mjomba wako ni mtu wa maana sana, utoka hapa nyumbani kwangu, nenda kakae na huyo mjomba wako. Wacha kunipigia kelele kila saa, mjomba mjomba. Watoto niliwalea, nilienda leba kwa ajili ya Marco, nilienda leba kwa ajili ya Marco. Marco si ana mama yake na alikuwa na baba yake. Mi nilisema mama yake afe. Mimi nilitoa tu kama msaada kama wapita njia wengine. Umesikia? Sio dhamira yangu ama sio lengo langu mimi kwenda kuwalea wale watoto wa kaka yangu. Kama watambui umuhimu wangu, wakae mbali na mimi nikae mbali. Hata akinifukuza kwenye hii nyumba, nitalala huko barabarani. Nimechoka kukaa na kuanza kuabudu ya watu, niabudie watu.